Lakini kwa sasa Karama, nikwambie, wewe ni kijana, nimekupa nafasi ya kuishi. Hakuna tajiri aliyotokea kwenye kugonga mawe. Haimaanishi kwamba ndo ili uwe na maisha ya kifahari ufanye kazi kama yangu. Hapana, tunafanya kwa malengo. Tuna uwezo wa kufanya kazi ukabadilisha maisha.
Sidhani kama kazi unayofanya ni kazi inayopaswa ifanye, kwa sababu hata mtu akikutizama kwa jinsi ulivyo na mavazi unayovaa na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa, kitu ambacho sijui hata kama mama yako anajua. Kinachoniumiza kichwa sasa hivi ni kupata nauli na kurudi kijijini. Ni bora nikaendelee kuvunja mawe, kwa sababu huko ndiko riziki yangu iliko.
Karama, narudia tena, hakuna tajiri aliyetokea kwenye kugonga mawe. Umegonga mawe na miaka mingapi? Na mpaka sasa nini ulichokipata? Mimi hapa nina miaka mingapi? Nina nini? Wewe bado kijana, tuna uwezo wa kufanya kazi na kubadilisha maisha yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba matajiri wote wanafanya kazi unazozifanya?
Wewe ni mtu mwenye bahati sana Karama, sababu kwa yoyote yule anayenifahamu mimi au kuifahamu kazi yangu, basi huwa ndio mwisho wa maisha yake. Nakushauri ubaki tufanye kazi. Unajua maisha ni kama karata, sawa? Siku zote tutabaki kuwa washindi.
Ya, ila Kinyambe alituchoma.
Anajua mwenyewe, ndio maana haongei.
Sawa. Sababu yeye ndo alitangulia kwenda kusimama kusema mazingira, afu dakika mwisho akaja kutuambia iko poa. Ndio amejaa ko.
Fikiri anakusikia. Uzembe aliofanya hawezi kurudia.
Wewe kaa chini ucheze karata hapo. Poa, mpeni karata acheze.
Karama, mbona unakuwa mnyonge hivi? Eh? Mbona unaishi mpweke kana kwamba hakuna watu humu ndani? Si ndo familia yako, si ndo ndugu zako? Hebu acha hivyo. Karama. Ah, bwana cheza. Eh? Hii familia yako bwana. Sawa. Kuwa na furaha kama sisi bwana. Hebu mpe leta. Ah, usimfanyie hivyo tena. Sawa. Unatumia? Hapendi. Simfanyie hivyo. Sawa? Tucheze, furahi, si ndo ndugu zako bwana.
Na kitu kimoja bravo kwanza. Huu kazi Tanzania kufanya.
No. Niacheni mimi, sawa? Relax, Kinyambe, relax. Tufanye kazi. Tunafanya kazi. Sawa? Ataingia kidogo kidogo atakuja. Karama, I'll be happy. Okay? Niko ndani.
Hivi sikiliza mwanangu. Huu kazi atafanya lini?
Wewe huwezi kujua huyu kazi atafanya nini kwa sababu hajafika kwa ajili yako. Kafika kwa ajili ya Bravo.
Mimi pia naona sasa hivi wewe kwa pamoja na huyu jamaa. Na kila kitu namtetea, kitu namtetea. Sikiliza mwanangu, hapa kazi utafanya. Na wewe utakuwa chambo, umesikia? Na wewe ndio utakuwa kwanza kufa. Puzi.
Kuwa na amani. Be free. Kuwa na amani, unachokitaka unazungumza kwa sababu uko hapa kama familia. Na amani unatambua hilo. Uko kama familia, changamka. Kwa sababu hujachangamka bado, changamka. Unaona kama sisi tunacheza karata hivi. Ndio kuchangamka kama familia ndio tunaishi hivi. Kwa hiyo usijifungie fungie sana ndani. Sawa.
Sawa. Naenda kule kufutafuta vumbi.
Ndani. Okay sana.
Alafu sikiliza mwanangu. Niletee maji ya kunywa.
Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani. Maisha ni magumu kwangu, minapitia mitihani.
Pole sana kwa upweke. Na kwa nini unakaa peke yako huko? Alafu isitoshe, nimepita nyumbani nimekuta mama yuko peke yake. Nono, kwani una shida gani?
Kiukweli Kennedy, siko sawa, kwani Karama toka aondoke sina mawasiliano naye. Kibaya zaidi, babake anaumwa sana na sijui nitafanya nini.
Kiukweli nikupe pole kwa changamoto hizo, lakini mimi mfariji wako niko karibu yako muda wote, masaa yote. Utakaponihitaji mimi nitafika kwa wakati. Kwa nini unatumia hivi vitu hivi Nono? Kisaikolojia ni mbaya sana mtu kukaa sehemu ya upweke akiwa mwenyewe, isitoshe akiwa na stress.
Najikuta nina msongo wa mawazo, ndio maana natumia hivyo vitu. Karama aliniachia ila baba nimtazame, halafu mama hataki hata kumsikia, na sijui nitafanya nini.
Nono, kuhusu mama usijali, yule ni mtu mzima, anaona mbali.
Karibu Mwogo.
Asante. Kwa leo acha nikupatie hapa
Asante sana Kennedy, una moyo mzuri, kiukweli sijategemea.
hiyo pesa, utaenda kutumia wewe na mama hata na baba mkwe wako.
Asante.
Karibu tena, sijali.
Nono, vipi kuhusu ombi langu?
Bado nakufikiria Kennedy. Naomba usichoke.
Sawa, naomba nikwambie kitu kimoja. Karibu kwenye ulimwengu wangu wa mapenzi uliojaa amani na furaha. Utaenjoy, utafurahia kila kitu kwangu utapata. Okay, basi mimi acha nikuache niondoke. Asante kwa muogo.
Haya, mimi bado nipo hapa.
Basi usikae sana peke yako. Ah, sorry. Nimesahau funguo.
Oh.
Basi mimi nikuage tena kwa mara nyingine, kwa sababu nimeacha bodyguard wangu huko wakisimamia nyumba yangu inayojengwa, maana huyu nilikuja naye ni dereva tu. Hekalu kubwa na zuri linajengwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Yeah. Basi poa. Kwache. I love you.
Well,
Vipi? Mbona unashtuka?
leo tumefanya vizuri sana. Next tunaondoka na wewe. Okay. Niko ndani.
Sawa sawa. Nenda kuoga mwanangu.
Okay. Hapana. Shida nini? Mbona kama uchangamke uko sawa?
Ya, nimefanikiwa kuwanyang'anya.
No, sio kuwanyang'anya bwana. Tumeenda kuchukua. Naamini kama alivyosema Bravo, next time na wewe tutaungana pamoja. Kwa hiyo mantra of toa uoga inawezekana. Okay, ngoja mimi nitoke basi.
Unatoka. Sawa, mimi nipo hapa.
Kuwa na amani, be free, home hapa, sawa?
Mimi niko na amani.
Na amani.
Na amani.
Cheka kwanza kidogo nikuone. Sawa.
Pole sana Nono, najua ni wakati gani unapitia. Lakini nikukumbushe kitu. Vijana wengi wanatamani kuwa na maisha mazuri, lakini huwa wanakosa ni njia gani za kupitia. Huwezi kumsubiri mtu ambaye hawezi kuja leo wala kesho. Isitoshe, kama angekuwa anakupenda asingeweza kuondoka mbali na kukuacha huku. Tizama sasa, atakuwa anapata maisha mazuri kule, anaenjoy na wanawake wengine, hafu ikakusahau. Tangu ameondoka ni mara ngapi amekutafuta?
Najua unanipenda sana Kennedy, naliona hilo, lakini yule mtu bado nampenda na sijui nitafanya nini kuondoa hisia zangu kwake. Nikikumbuka hatua tulizokuwa tunapiga inaniumiza sana, ananijia ndotoni, nashindwa kumsahau.
Sikushawishi kuwa umwache, lakini mimi nasubiri hadi pale utakapokuwa na utayari.
Basi naomba unipe muda nilifikirie.
Hata kama ungenipa mwezi au mwaka, mimi ningesubiri hadi pale moyo wako utakapokuwa na utayari. Na yote hii ni kwa sababu nakupenda tu. Nono, bado nakusubiri. Nakupenda sana.
Acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu, ila we na uvumilivu. Hey.